Kuunga mkono mapendekezo ya kambi rasmi ya upinzani ambayo yametolewa hapa na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona kuanzishwa kwa bodi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kutakuwa tatizo la unyonyaji kwa walimu wetu. Leo tunasema kwamba walimu watakatwa ada ya cheti cha usajili, lakini pia watakatwa ada ya leseni ya kufundishia kila mwaka. Huu naona ni unyonyaji mkubwa sana kwa walimu ambao unaenda kufanyika kama tutaenda kukubali kupitisha swala hili bila kulifanyia marekebisho na bila serikali kuzingatia ushauri wa kambi rasmi ya upinzani. Leo mwenyekiti, walimu wanakatwa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu, waliosomeshwa au walionufaika na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Leo walimu wamekopa kwenye taasisi zetu za fedha kiwepo benki na taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo walimu leo wanapokea mshahara mdogo sana, wengine wanapokea hadi shilingi 50,000. Kuna mjumbe mmoja akazungumza humu ndani amesema 100,000, lakini kuna wengine wanapokea 50,000 na wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana kitu. Sasa leo tunaenda kuwaongezea hizi ada, kulipia leseni kila mwaka na kulipia ada ya cheti kila mwaka. Tafsiri yake ni kwamba tunaenda kuwaongezea mzigo mkubwa sana. Nadhani kama alivyoongea mbunge mmoja humu ndani, ni vizuri hizi ada zikaondolewa na za leseni ili sasa waweze kusajiliwa bure, na inawezekana kabisa. Na kama mnasema kwamba kwenye elimu mmefanikiwa bure, sasa hili kwa nini dogo hili bure msiliweze? Unawezeje kufanya kubwa bure na hili dogo kashindwa kufanya bure? Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mkanganyiko wa majukumu yanayomhusu mwalimu. Wamezungumza wabunge wengi humu ndani. Leo mwalimu anaajiriwa na utumishi, mwalimu analipwa na TAMISEMI, mwalimu anaanza kupandishwa daraja na TSC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kwamba kinachofanyika hapa ni kuwachezea walimu wa nchi hii, ni kufanya mzaha kwa walimu wetu. Mkanganyiko wa majukumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kuondoa tukawa na chombo kimoja tu cha kuhangaikia matatizo ya walimu au mambo ya walimu. Kwa mfano, nchi kama ya Kenya nao wana TSC, na sio dhambi sisi wa Tanzania kwenda kujifunza Kenya. Hii bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi hii ya taaluma ya walimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kenya wanayo, lakini iko chini ya TSC. TSC ya Kenya inaajiri mwalimu, inampandisha daraja mwalimu, inamlipa mwalimu, inafanya kila kitu. Mheshimiwa, Tanzania tunafanya vitu vya ajabu sana, na hii ni aibu kubwa sana. Na kwenda kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa sio dhambi. Mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la muhimu tujifunze Wakenya wamefanyeje. Na baada ya hapo ninaamini sasa tutakuja sasa na bodi ambayo itakuwa ni nzuri, itakuwa na maslahi kwa Tanzania na ambayo mwisho wa siku itamsaidia mwalimu badala ya kwenda kuwachanganya walimu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kuhusu mwenyekiti wa bodi ya taaluma ya walimu anavyopatikana. Yaani mnasema leo waziri ateue mwenyekiti wa bodi, tutaenda kupata kina Kailima wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama leo tunasema waziri, tunajua waziri ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Hata kama kesho Chadema itaongoza nchi hii, bado huyo waziri atakuwa ni kada wa chama cha Chadema. Hata kama ni Kafu ataongoza nchi hii, lakini huyo bado atakuwa ni kada wa chama. Mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata mwenyekiti wa bodi ambaye ni kada wa chama cha siasa, tutaenda kuzalisha wakina Kailima wengine kwenye walimu, na mwisho wa siku matatizo yatakuwa makubwa zaidi ya kupunguza matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mwenyekiti, mimi nashauri kwamba tutafute utaratibu mwingine ambao ni mzuri. Huyu mwenyekiti wa bodi tutamtafute kwa njia nyingine ambayo ni bora zaidi, ambayo haitakuwa kumteua. Ikiwezekana wafanyishwe hata mitihani hawa watu waweze kupatikana na sifa nyingine. Lakini tukienda kuteua, waziri akiteua, waziri ataenda kuteua mtu ambaye ni wa chama chake. Hatutapata mwenyekiti wa bodi hapa, tutapata kada wa Chama cha Mapinduzi, na mwisho wa siku hii bodi ya taaluma ya walimu itakuwa ni bodi ya CCM, haitakuwa ni bodi ya walimu katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma vizuri kwenye mswada huu, bodi ina uwezo wa kukataa kumsajili mtu na sababu za kukataa zikaambatanishwa ndani ya mwezi mmoja. Leo tunafahamu kwamba watumishi wa umma wanaruhusiwa kuwa kwenye vyama vya siasa ili mradi wasifanye siasa mahali pa kazi na muda wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kama anasema bodi ina uwezo wa kukataa kumsajili mtu na sababu za kukataa kuambatanishwa, tafsiri yake ni kwamba ikionekana kwamba yule mwalimu ni ana mtazamo au ni mwanachama wa chama kingine, Uwezekano mkubwa wa kumpiga chini Mheshimiwa Mwenyekiti unaweza ukajitokeza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba ni vizuri mambo haya mwenyekiti, ukitengeneza msingi mzuri wa nyumba ndipo utakapopata nyumba ambayo ni imara, nyumba ambayo ni bora. Lakini tukianza kwa msingi mbovu, tutaenda kupata tume ambayo ni mbovu sana, ambayo haijawahi kutokea katika taifa letu. Kwa mimi niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri tukakaa vizuri, tukatulia, tusiwe na papara, ili mwisho wa siku tuweze kupata sasa hii bodi ambayo ni nzuri, ambayo haina matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine wanasema mamlaka ya bodi pia ni pamoja na kutoa onyo, hoja kufukuzwa au kuondolewa kabisa kwenye orodha ya usajili kwa mwalimu atakayefanya kosa na kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naona mimi wako watu wanaweza kukaa tu kwenye ile bodi kwa sababu tu wako chama fulani, wakaamua tu kumshughulikia mtu mwingine kwa sababu ya mtazamo tofauti wa kisiasa. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya tukatengeneza vizuri ili tuweze kutengeneza chombo kizuri kwa walimu na mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumza maneno haya Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba zaidi, naomba nikazie hasa hili la ada hili Mheshimiwa Mwenyekiti, la ada hili na makato haya leseni. Naomba nikazie tu kwamba hapa ni vizuri ikawa bure kabisa. Ni vizuri ikawa bure kabisa. Mishahara kwa walimu haijawahi kuongezwa. Mishahara ambayo walimu wanapokea leo ni mishahara aliyoiacha Rais wa awamu ya 4 Kikwete. Rais wa sasa hajawahi kuongeza mishahara kwa walimu. Leo mnaongeza makato. Tukisema muongeze mishahara, mnasema kwamba hadi mmalize Stiegler's Gorge, hadi mmalize Standard Gauge ndio mtaongeza mishahara kwa watumishi wa umma. Sasa leo rais wa wanyonge huyu kwa kweli ni vizuri msije kwenye hili mkaangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya tusije tukapeleka vibaya Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mwenyekiti wangu mimi naomba tu kwamba serikali iko hapa na ni serikali ambayo imejinasibu kwamba ni sikivu, ninaamini kwenye hili itasikia, lakini kwa mtazamo wangu kama haya hayatachukuliwa, maana yake serikali itakuwa imeweka pamba masikioni, mambo yatakuwa ni yale yale na business itakuwa ni as usual. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.